Siku ya leo sitaki kuhubiri, nataka kusema tu. Amen. Sitaki kuhubiri, nataka kusema. Bwana Yesu, ama kuhubiri ni kusema pia? Kuhubiri si kusema, si ni kusema pia? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na in my studies I always pray God, na huwa naomba Roho wa Bwana aniongoze na anielekeze katika kutayarisha mahubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na siku ya jana katika matayarisho yangu ya siku ya leo, Roho wa Bwana alinijia na nilikuwa nahangaika moyoni ama nasumbuka, na yani I was in hiyo hali ya kuhangaika sana, ya kujiuliza maswali, sababu hata wewe ukiwa baba nyumbani, praise the Lord, ukiwa mama nyumbani, that role ama that position ambayo uko nayo, kuna wakati huo una pause. Pause ni ile kufinya button ya isiendelee. Kama ni wimbo ulikuwa unaendelea, pause. Amen. Hiyo mambo mengi ipause, yani usimamishe akili kwanza, itulie, ufikirie. Amen. Uanze kujiuliza maswali ukijijibu. Praise the Lord. Na nikawa ninajiuliza, I'm the shepherd. Yes, that position of the shepherd. Na and half, and niko na nini? Shepherd ako na nini? Clock. Eh? Ako na kondoo. Flock. Umesikia? Flock. Flock ni hiyo yote pamoja. Mifugo ikiwa pamoja inaitwa flock. Flock. Na niko na flock. I'm the shepherd and I have flock. Na hii flock nikiangalia, nikiuangalia wote in general, kuna kanisa, yani, na si kanisa, ni mioyo ama wokovu wetu ama maisha yetu ya kiroho ama maisha yetu ya wokovu. Praise the Lord. Nikiyachunguza ninaona kila wakati inakuwa positive 1, negative 2. Nani anajua namba line? Positive 1, negative. Kwa hivyo tumeenda wapi? Kuna mahali tumeenda. Positive 1, negative 2. Kwa hivyo tumerudi nyuma one step. Every day tunarudi one step nyuma kiroho. Amen. Why? Lazima ukiwa mchungaji lazima ujiulize, this flock ni minyoo? Naweka minyoo kando. Naona dawa nilikuwa nimesipati. Ni chakula. Chakula naona, hey. Tuesday wako hapa nawalisha. Thursday wako hapa nawalisha. Amen. Ni maji. Roho wa Bwana anatenda kama yeye. Inaondoa. Ni nini hii inasumbua? Hii mifugo hata kuzaa ati tupate ya kukamua haizai. Kwa nini haishiki ndume? Ni joto haina. You see, kama mkulima unajiuliza haya maswali. Huyu ndama ako na amefika mahali sasa ako na miaka 2 na hapati ndume. Si lazima unajiuliza, eno kali ya nyama. Imefugwa ya nyama ya kule butchery. Ama si unataka izae, ilete nini? Ilete ndama na ilete maziwa. Na the flock iwe kuu. Ni hivyo hivyo, I need flock. Mzaane, mzaane, mzaane. Ndio flock iwe kuu, iwe kubwa. Lakini what is wrong? Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikarudi Roho wa Bwana akanielekeza. Akaniambia, remember Jesus. Kumbuka Yesu. Yesu kuzaliwa kwake. Praise the Lord. Kuzaliwa kwake. Kwa sababu Yesu hakuzaliwa mbinguni. The Bible inasema aje watoto wa Sunday school? Yesu alizaliwa wapi? Mbinguni. Hapa dunia? Alizaliwa hapa dunia. Let's get this story well. Nataka kushout. Nataka to concentrate. Ukipotea utapotea. Utapotea. Yesu alizaliwa wapi? Duniani. Sasa mahali ambapo kunaitwa Bethlehem. Lakini the question, hakuzaliwa wapi? In heaven. Kwa hiyo alizaliwa mahali ambapo kulikuwa na neighbor. Ama kulikuwa na neighbor. Hata kama neighbor alikuwa kilomita 1, lakini kulikuwa na neighbor. Na kukajulikana nyumba ile kuna mtoto amezaliwa. Ama mkizaa hakuna watu wanajuaga? Si wanajua? Si watu wanajua nyumba fulani ikijifungua tunajua. Amen. Na huyu mama hata kama alipata mimba kwa Roho Mtakatifu, lakini haikuwa hewa ati haionekani, ilikuweko. Si ilikuweko? Alionekana anaonekana na siku zikafika. Amen. Kwa hivyo watu walikuwa wanajua tu. Bwana Yesu asifiwe. Si kitu hata kama ilikuwa ni ya roho, lakini it became physical. Akafanyika kuwa mtu. Amen. Na akazaliwa. Na ikawa akakua. Maandiko yanatuambia ikafika siku ya 8 akafanyiwa. Ikafika siku zake za kwenda akafanyiwa. Praise the Lord. Kwa hivyo mambo hayo yote ni mambo yanajulikana. It happened. History, that history is there. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maandiko pia yanatuelekeza, inatuonyesha ya kwamba pia Yesu alikuwa na ndugu zake. He was the first born in the family, but baadaye Mary alipata. Are you together? Kwa hivyo alilelewa pia na mabrothers. Umeelewa? Alikuwa na ndugu zake. Na ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Lakini maandiko, ukienda kwa maandiko unakuta Matthew akiandika akisema, watu wakisema si huyu ni yule kijana wa yule seremala. Si ndio? The son of the carpenter. Si yule, si ni yule, si kuna yule seremala huwa tukitoka shule tunapitiaga pale tunaona akipiga randa. Unaelewa? Miaka ngapi nimemuona pale huyo kijana? Miaka mingi anasaidiaga babake. Yule kijana hata ni mjinga. Amekaa kwa si aende. You see? Si ndivyo kuna si unaongeaga hivyo? Si unaongeaga hivyo? Ni kijana anajulikana. Ni kijana anajulikana. Praise the Lord. Oh. Na nikajiuliza, kwa nini wamesema hivyo? Si huyu ni yule kijana wa fulani. Nikarudi Eliezer. The spirit of familiarity. Roho ya uzoefu. Roho ya uzoefu inatufanya tukose kukua. Roho ya uzoefu, nataka kusema ni nini? Familiarity inaweza kuwa mambo mengi, lakini sitaki hizo meaning zote, nataka meaning moja. Uzoefu, kuzoeana, kuzoea, uzoefu. Ibada yetu inakaanga hivyo. Praise the Lord. Are we together, church? Kuna mahali ninaelekea. Ndio sababu nikasema Sitaki kuhubiri. Nataka tuongee na tujichunguze. Tuongee na unajua nyumba ambayo ina keti na inaongea pamoja, hiyo nyumba huwa inaenda mbele. Nyumba ambayo huketi, hebu rudini pamoja kwa nyumba, familia irudi vichwa pamoja, iongee, hiyo nyumba hata ikiwa na adui haiwezi kuiba. Because it's a family that talks. Na ikiongea inajua shida zake. Na inajua hapa tutaziba hii, tutaziba hii, tutaziba hii, tutaziba hii. Praise the Lord. Na sasa baba yenu ameketi chini kwa niaba yenu na akachunguza kile ambacho kinatukula, kile ambacho kinatusumbua sisi kama familia ya Eliezer, kile ambacho kinasumbua Wakristo wa Eliezer, kile jambo ambalo linafanya tusiende, tusikue, tusienee, tusinawiri. The spirit of familiarity. Kwa yani kuwa familia si kusema na kujua, hapana. Ni kunizoea, kuzoea, kuzoea roho, kuzoea neno, kuzoea kuonywa, kuzoea kuongeleshwa, kuzoea kukemewa, kuzoea yani you are used to. In simple words, it is being used to familiarity. Familiarity, yani kuzoea. Ni kweli. Ni kweli kanisa. Familiarity, kuzoea, uzoefu, kuzoea roho wa Bwana, kuzoea neno. Wewe jua tu mahali unaweka yako. Kuzoea. Mahali yani lile jambo ambalo linaweza kukufaidi, linaweza kukusaidia, unalizoea mpaka sasa linakuwa kwako sio jambo. Praise the Lord. Na nikiwa hapo nikakumbusha tena, wacha nicheke tu kwa sababu si kucheka ni kama kulia. Nakumbushwa mtumishi wa Mungu, there is a time hawa wazee, kuna mzee Njoki, ni wangu anaitwa nani? Ati? Anaitwa? Anaitwa Baraka. Kibaraka. Si tumuite Baraka. Kibaraka. Kibaraka changu ni cha juzi na kibaraka kile kingine they have become elders juzi. Wamekuja si. Lakini kuna wazee wa zamani hapo. Kuna Elder James, akaja Elder Njoki baada ya Elder James, na kuna wazee wengine walikuwa hapo. Watajeni Mzee Shinga, Mzee Charles na nani mwingine? Ate Filipo. Hao ndio wazee. Mzee Shinga, Mzee James, Mzee Charles, Mzee Joseph. Sasa asante, mmekesimama. Asante, mnaweza keti tafadhali. Kindly tafadhali. Nakumbuka roho akanikumbuka. Okay. Mtumishi wa Mungu, he's so kind. Hata sisemi mkarimu, ni kind. Na anapenda kukaribisha hawa wazee kwake sana. Waje, si ati hakuna kazi, mmewahi kuja kufanya kazi? Hakuna kazi. Waketi, wapikiwe, wakule, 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 wakule. Si mara moja, si mara mbili. Ni kweli Mzee James? Hey, si ni kweli? Asante. Ni yani wamekuwa invited na nani? Na mtumishi kwa pale kwa pastor. Mtumishi awapikie. Si unajua hata nikiwa invite ni kazi nimepatia mke ambaye ni mtumishi wenu. Niki-invite hawa wazee ni kazi nimepatia. Yaani unajua kuna tena niwaambie kuhusu family life. Na ni ngumu hata wakati tunasherehekea Mother's Day. Wacheni tukae kama mothers. Like one. Kwa sababu kuna mahali unaweza karibisha wageni.
Umagũrĩre mũgate na iria. Uwanunulie mkate na chai na maziwa. Kweli? Na mzee ndiye amewa-invite. Unajua sisemi guest ambaye amekuja tu. Oh, yani unajua kuna guest ambaye anakuja tu. Hakuwa na huyo anayeshughulikiwa mayai ya haraka. Si ndio? Mkate wa haraka na maziwa. Lakini hebu imagine guest ambaye amekuwa invited by the husband. Na mama amesema huko rugawe. Sijui kama mnaelewa. Na si iko hivyo. Iko hivyo. Na nasema with kitu najua. Hapa hapa tu. Si kwa sababu ningeenda kuhubiri huko nje. Nahubiri hapa. Amen. Lakini mtumishi wa Mungu, nimeinvite wazee wakuje. Na mtumishi ameshika hilo jambo. Na anasema sasa, yani tunakaa chini kama familia, au tutawapikia nini? Unaona mzee Njoki anafurahisha kwa nini? We discuss mpaka the best itoke ndio wafurahi. Bwana Yesu asifiwe sana. I remember one day akaletewa. Hey, Mzee James akasema, Mzee Njoki akasema, hey, sijawahi kula hii, sijawahi kuona chakula kingi kama hii, kama hiki. Charles unajua haongeangi. Yeah, he was a good man. He was a good man anyway. Yeah, he was. Yeah, he was. Sasa niongee kama Kibaki. Yeah, indeed. He was. Yeah, he was a man. But mzee, hiyo kitu ilikujia jana nikiwa kwa office. Mzee Shinga alisema, yani he is used to being cooked for. Yeye amezoea kukula. Hii tumekula sana. Amewacha mkikula. Yuko. Amewacha mkikula. That spirit ya familiarity, yani kuwa, yani kuzoea. Hii nyinyi unajua aki na alisema hivyo, nyinyi mmekuja juu. Nyinyi unajua ndio mmeanza kuonja onja. Ndio nikasikia hilo jambo. Si kusema, lakini nilisikia haistahili usemi kama kuzoea. Mmepikiwa na mtumishi wa Mungu, lakini yeye ametaka kuonyesha hawa nyinyi mono. Unaona sasa hawa wameona ukuu wa Mungu. Wameona vile wametendea. Sijui kama nimeleta tu mfano kwa kanisa kwa sababu na mambo ya kanisa ni mambo ya sifichi. Ni wa kitu wazi. Amen. Hawa sio wana appreciate, wanaona na ni mtumishi saa hiyo, si sasa si mama wa nyumba, pia ni mtumishi wao anawasa. So na vile imesaviwa hata kwa kwao. Sijui. Sijui, lakini hamwezi pita yeye. Wacha niseme tu hamwezi kumpita. Lakini sasa ona hao wengine wana appreciate, wanaona, yani wanakuwa humble hata wakileta, yani mpaka kusaviwa, wacha nikuongezee chai, nikuongezee maziwa, nikuongezee, yani mtumishi ndiye anaongea, yani hivyo hivyo nimesema ndivyo alisema. Unajua nyinyi mmekuja juu. Sisi tumezoea. Roho ya uzoefu na itakufukuza. Roho ya uzoefu itakupeleka vibaya. Ukizoea mchungaji akija tu atasema hivi na hivi na hivi, haitakubariki. Hakuna wakati utabarikiwa na hili neno. Hakuna wakati haya madhabahu yatakubariki. You won't see change in your life. Na wengine wanabarikiwa tu. Wanabarikiwa tu kwa sababu wao hawaoni kuzoea. Amen. Hawaoni. Praise the Lord. Na ndiposa huo mstari ambao unasema si huyu ni yule, si huyu ni yule kijana wa seremala, the son of a carpenter. Sasa wao hawaoni Mungu ndani ya Yesu. Wanamuona ni yule kijana, ni nini anaweza sema? Ni nini anaweza ongea? Praise the Lord. Ni nini special anaweza kuwa nacho? Bwana Yesu asifiwe.
Si ni yale madhabahu ambayo sisi tunayaonaga kila ni nini inaweza fanya nini? Being familiar. Praise the Lord. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na ndiposa wageni wanakuja, wanachukua kile wanachukua, wanae. Ni kweli? Mtumishi, juzi nilipitia pale kotini, High Court. High Court. Na nikasema mtumishi, na ni hii wiki. Nikasema Jumapili hilo jambo halikuwa limenikujia. Jumapili tulikuwa tunaongea kuhusu 16 million. Yeah? Kama ilikuwa ngapi? 16 million. Nikakumbuka. Nikakumbuka. Praise the Lord.
Amen.
Ni discussion tuna have ya kukumbushana, nyumba iongee na ujiweke mahali na uone ni nini unaweza pata kwa hii nyumba. Amen. Ile High Court ulitetea milioni ngapi? Kwa sababu matrela ilikuwa 13 million, 13.5 million na zikatoka. Mlisahau. Na yeye akachukua na akaenda. Na akachomoka. Tuko sawa? Tunakumbuka? Ama hamkujua ni nini inaombewa? Ilikuwa 13.5 million na akalipwa kupitia kwa maombi ya mtumishi. Mama tu. Roho wa Mungu anasema hakikisha na humjui, hujawahi kumuona, lakini hakikisha umemsalimia. Na ukamsalimia. Kesi tukashinda. Akakugonya, akagonya. Lakini hata hiyo si shida. Mimi nataka hapa kwa the miracle. The miracle. Praise the Lord. Huyu mtu alikaa hapa masiku mangapi? Si siku za kuhesabiwa tu. Siku za kuhesabiwa. Siku za kuhesabiwa. 13.5 million. Alichomoka nazo. Ni si waliwakuta hapa? Nyinyi ni kuzoea. Kuzoea? Kuzoea. Mtu akizoea hataona muujiza. Amen. Lakini yeye hakuzoea. Kwa sababu alikuwa ameenda kwingine na kwingine na kwingine mpaka kwa pastora. Mpaka kwa pastor. Sasa hii kesi tutamaliza na pastor. Sasa wakati alijua huku. Amen. Hiyo spirit ya familia ndio haikuwa naye. Alikuwa anajua vile anafanya. Anaona, anaona, anaona. Na aliposhika alitoka. 13.5. Kwa hivyo haya madhabahu hayajaanza kufanya jana. Amen. Tukiongea kuhusu hiyo, mbeleni tulikuwa tunajua ni 12 million. 12. Sinaona hata ni kidogo kuliko 13.5. Amen. Haya madhabahu yalianza kutenda kitambo. Hayataanza na Nyaga. Yalianza kitambo. Ni wewe haujawahi kujua. Iwe huwa yanatenda. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mtu ambaye alikuwa anadai serikali 13.5 million na akalipwa. Na akalipwa. Na alilipwa kwa sababu gani? Madhabahu gani? Madhabahu haya. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tangu wakati hilo jambo lifanyike ni miaka 10 na. Si kweli? Katika hiyo miaka 10 na kuna milioni wewe umepata? Ni nini ilienda mbaya? Kuna hata wengine mpaka madeni yako na hawajalipwa. Ni nini mbaya?
Nimwambie ni discussion. Tujiulize ni nini? What is, kwa nini? Amen. The spirit of familiarity. Roho ya uzoefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho ya kuzoea. Huyu mtu ni yule yule. Huyu roho ni yule yule. Mimi nikiketi pale tu kwa huduma, hivyo hivyo unazoea. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Unakosa kupata kile ambacho ulitaka. Praise the Lord. Wacha tuangalie maandiko usikie. Matthew. Kitabu cha Matthew. Kitabu cha Mathayo mlango wa 13 mstari wa 54 na kuendelea hadi 58. Matthew chapter 13 verse 53 up to 58. Hiyo mistari 5.
Tunasoma Injili ya Mathayo mlango ni wa 13, mstari ni kuanzia hapo 54 hadi 8. Inasema hivi: Alipofika mji wa kwao, akawafundisha watu katika sinagogi lao. Nao wakastaajabu, wakauliza, mtu huyu amepata wapi hekima hii na uwezo huu wa kufanya miujiza? 55. Huyu si yule mwana wa seremala? Mama yake si yeye aitwaye Maria? Nao ndugu zake si Yakobo, Yosefu, Simoni na Yuda? Nao dada zake wote hawako hapa pamoja nasi? Mtu huyu amepata wapi basi mambo haya yote? Wakachukizwa naye. Lakini Yesu akawaambia, nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake na nyumbani kwake. 58. Naye hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutokuamini kwao. Mbarikiwe.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakutukuza, tunakushukuru jioni ya leo ni kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante Mungu wetu ni kwa sababu ya neno lako. Asante Bwana ni kwa sababu ya nafasi ewe Mungu wetu umetupatia Baba ya kuweza kujichunguza, kuweza kujiangalia, kuweza Baba kujikadiria jinsi tunavyoendelea. Baba, ninakushukuru Bwana ni kwa sababu ya neno hili ambalo Baba umeweza kutupatia liwe mwongozo katika siku ya leo. Baba, ninaliombea utukufu wako Baba, likaweze kuwa na baraka katika maisha yetu, likaweze kutufungua ewe Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru, tunakuabudu na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Praise the Lord. Watu huwa hawakosi kuona Mungu ama kesho yao, destiny. Kesho ya mtu ni destiny. Destiny yako huwa haukosi kuiona kwa sababu si lazima iwe ni kwa sababu ya uchawi, si lazima iwe ni kwa sababu ya vita, si lazima iwe ni kwa sababu ya kukosa maombi, si kwa sababu ulikosa neno, si kwa sababu ya mambo hayo yote, lakini inaweza kuwa ni kwa sababu, praise the Lord, wewe ulizoea ama ulizoea kuketi karibu na ukuu, kuketi karibu na ukuu. Amen. Kuketi, being close to greatness. Kuketi karibu na ukuu mpaka unauzoea ukuu. Kuketi huko ikulu mpaka unakuwa mzoefu wa ikulu. Wa ikulu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikulu haina makosa. Lakini wewe kuketi katika that greatness mpaka umezoea. Amen. Amen. Yule mtu ambaye anaendesha ama anafanya kazi pale State House. Praise the Lord. Na yeye amezoea Dereva amezoea, sikiza hii, amezoea wakifika kwa gate milango yote ime. Amen. Akifika kwa jam anawekelea kingo, inapita jam. Yeye asimami kwa jam kwa sababu amebeba a great person. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mpaka sasa amezoea greatness, lakini wakati that greatness itakuwa haiko, aende na ile ile gari lakini haina, unajua president akiwa ina bendera, minister akiwa iko na bendera, aendeshe the same same car, na sasa haina bendera, atapiga jam, atapiga nini? Na hapo ndipo utaona, he, kuna maisha mara ngapi? Kuna maisha mara mbili. Praise the Lord. Lakini kuna ile alizoea kupigiwa salute kwa sababu ya huyu mkubwa. Hallelujah. Praise the Lord. Yaani kukaa close to greatness. Mpaka sasa yeye kuna watu ambao wanasaidiwa na huyu, lakini yeye hatapati huo usaidizi. Amen. Huyu mtu anasaidia wengine, anakuta watu wako na shida huko, lakini huyu ako hapa. Kama kanisa mnaelewa. Huyu anakosa kufaidika. Huyu alizoea bora yeye ako. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mkubwa akikutana na watu wako na shida na shida na shida na shida, na huyu kwao kumejaa watu wako na shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini amezoea. Yeye hakuna shida. Amezoea that greatness. Anaona yeye ni kama yeye mkuu. Ni kama mkubwa. Praise the Lord. Yaani uzoefu, familiarity, amezoea hilo jambo mpaka yeye hajafunguka macho. Amen. Na siku ya leo ndio nataka tufunguke macho, tuache kuwa tu uzoefu, familia. Amen. Ndio tutumie hii greatness. Amen. Ukipata nafasi hiyo ya kuongea na mchungaji, it is so precious. Itumie vizuri. Lakini familia unaniletea stories za gari ziligongana. You are very stupid. Gari ziligongana. Story. Story zenye inastahili muongee nao. Like, sijui kama mnaelewa. You are too familiar, you bring stories badala ulete. You see. Bwana Yesu asifiwe sana. It is almost similar na unaona Mary anaketi chini ya, anataka kutaka kutoka kwa Yesu. Amen. Hataki kuwa familiar. Anaona it is an opportunity. Nimepata kuwa na greatness. Ni opportunity nimepata kuingia kwa nyumba ya Bwana. Wacha niitumie. Hallelujah. Lakini tunakuja kashu, kashu. Ondoa neno kashu, kashu. Kanisa kashu. Bora tu nije. Kashu ni ile ukawaida. Njoo ukiwa na lengo. Kuja kanisani ukiwa na lengo, ukijua ninaenda kwa madhabahu ambayo yako great. Na kuna kitu ninahitaji from that altar. Then from there hakuna siku utakosanga kutoka na kitu hapa. Si ibada umehudhuria, si unajua kuna kuhudhuria ibada. Kuhudhuria. Ate wakihesabiwa wale wangapi walikuwa nilikuweko. Alihudhuria? Alihudhuria. Lakini wewe si kuhudhuria. Hapana, umekuja kumwabudu Bwana. Kuna tofauti. Wewe umekuja kumwabudu huyu Mungu. Umekuja kumwabudu huyu Mungu na hutaki kumzoea. Amen. Na ndiposa unaona kanisa tunakosa even na testimony. Kwa nini? Praise the Lord. Vile alifanya Sunday, hata leo si atakuja tu afanye. Familia ni tumezoea ukawaida, itafanyika tu, itakuwa tu, deliverance itakuwa tu. Amen. Mpaka mahali inafika mnakuwa empty, hauna kitu. Hata ukizungumza haupokei, kuna kitu unapokea wewe. Sababu unajua tu ni mofara. Unajua kuzungusha mofara hivyo.
Jua hata huyo mkono kukuguza hivyo. Amen. Hebu angalia mtu ambaye hakuwa familia, watu ambao wamejaa kwenye maandiko. Amen. Yaani anasikia tu Yesu anapita kwa sababu hajamzoea. Anataka tu hata nikiguza tu nguo yake. Hana spirit ya familiarity, ya uzoefu. Amen. Yeye anajua hiyo ni chance ambayo sijui kama nitaipata tena. Praise the Lord. Hallelujah. Are we together, church? Bwana Yesu asifiwe. Yaani unasikia there is somebody ambaye katika kongamano hilo there is somebody ambaye amebarikiwa. Na ukisikia kai, alikuwa kwa hiyo hiyo nilikuwa na akapata uponyaji katika hiyo hiyo crusade nilikuwa. Kwa sababu wewe kuna ile njia ulikuwa umeenda kuona huyo kwanza kama anafanana na wenu. Ulikuwa umeona kwenda kuangalia kama yani wewe kulikuwa na intention zingine. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na I want to speak yani kitu mambo ambayo tunayajua, tunayafahamu, tunayasikia, tunayaona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nimempatia mfano mtu ambaye alikuja hapa. Amen. Hiyo ni nini nagonga na mimi sigongi?
Spika yenyewe tu. Ni spika.
Haya. Unajigonga.
Kuna mic.
Usifanye engineer achemke.
Si mic. Si mic. Najua si mic. Si mic.
Bwana Yesu asifiwe sana. Roho ya familiarity ni wakati kitu ambacho ni precious, wewe kwa macho yako umekizoea mpaka kimekosa dhamana. Amen. Kwako kwa macho yako kitu ni precious, lakini kwa macho yako, na ndio sababu utasikia mtu akisema lakini hayo madhabahu, somebody from nowhere, wewe anaona, but to you hii blue na white. Wewe unaona blue na white, lakini yeye anaona the greatness, kwa sababu haangalii na macho ya kimwili. Yeye kuna macho ya kiroho, anasikia uwepo. Amen. Anasikia utofauti. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa yeye atakuja na achukue kile anachukua na aende. Hallelujah. Praise the Lord. Si ati hatuna mambo precious. Tuko na roho ambayo ni very precious. Tuko na maandiko ambayo ni very precious. Tuko na mitindo yetu ambayo ni very precious. Lakini tumeizoea hiyo mitindo mpaka tunaona ni rituals. Rituals ni mambo ambayo ikifika miaka fulani mtoto tunampeleka na tahiri. Ritual. That's a ritual. Umeelewa? Ritual ni ile jambo ambalo litafanyika tu kwenu, linafanyikanga hivyo. Ikifika mahali wewe mnachanjwa, wale wa kuchanjwa wanachanjwa, wale wa kufanya nini wanachanjwa. Those are rituals. Praise the Lord. Yaani tumeona kanisa kwenda kwa ibada, kuja kwa madhabahu, kuja ibada za Jumanne, za Alhamisi, za kila mahali, tunaona tu ni ritual. Ritual umeelewa ni nini? Ritual ni mambo gani? Ni mambo yale ambayo kwenu mnafanyaga tu. Hata wale ambao watakuja baada yako watafanya tu hiyo. Hey. Na ndipo tunauliza wewe ni wapi? Wewe ni wapi? Tunajua wewe nyinyi mko hivi na hii. Tunajua rituals zenyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukizoea ibada, tukizoea nyumba ya Bwana, tukizoea neno la Bwana, tukizoea deliverance zetu kwamba ni ritual. Ati ikifika mahali fulani lazima tutafanywa deliverance. You won't receive it. Amen. Yaani wewe ni kitu, hilo jambo ni precious sana, lakini wewe unaliendea kwa uzoefu. Amen.
Bila kusoma kitu, bila kuandika kitu. Na upate mengi. Amen. Upate kwa sababu umepatiana roho yako. Roho yako ndio umepatiana. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Roho yako ndio unataka ipokee, ibadilike, ichukue kile kizuri. Praise the Lord. Lakini kama umeketi hapo, yani wewe unataka tu kuandika pahali pastor kanena hii, hiyo ni roho. Ni ya mtaimu. Ndiyo hiyo amesema. Mpaka ile nzuri nikasema hautaipa. Kwa sababu unangojea kunitega na a slip of the tongue. Yaani pahali mdomo utapotelea, hapo ndipo tu unataka. Umekuja hapa ndio utafute hiyo tu. Anahubiringi hivi, anasemanga hivi, anahudumu hivi, anafanya hivi. Familiarity. Praise the Lord. And don't be bored with this. If you want blessings from here, sikiza vile nakwambia. We are tumezoea kukosolewa. Kukosolewa. Let's come to kukosolewa. We are too familiar na kusimamishwa, kusomewa, kuambiwa. Inaisha? Unangojea next time. Wewe ni mpumbavu. Wewe ni mpumbavu. Bwana, that is roho ya familia. Familiarity. Yaani, Bwana Yesu asifiwe. Wakati unakuwa rebuked ama unakosolewa ama unaonyeshwa njia, it is because of love. Takataka hatuwezi kuikosoa. Takataka hatuwezi lakini kitu ambacho tunataka kiwe sawa tunakimold. Hata sikiza, Jeremiah aliambiwaje? Hebu nenda angalia hizo nyungu. Amen. The pots. Akazikuta ziko vipi? Mbovu. Akazibomoa, akaziunda tena mpaka mara ya pili tena akagongesha, akabomoa aunde nzuri. Then wakati tunawarebuke na kuwatengeneza na kusimamisha na kukurebuke, it is kubomoa. Ubomoe uwe kitu hakuna. Ndio nianze kukuponda tena into the shape ambayo just like Jesus. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukizoea familiarity ya kukosolewa, ya kusomewa, ya kusimamishwa, ya kuhesabiwa, na hizo zote roho zimeko ha? Wakati utaondoa hilo jambo. Am I speaking to Eliezer? Wakati utaondoa hilo jambo, hutaona the son of the carpet. Utaona ni roho wa Bwana anakuona. Kwa sababu huyu ni mchungaji, huyu ndiye amepatiwa wewe akulishe, na ameona uko na hitilafu, na ameona hautafika mahali ambapo kunastahili ufike. Hautapata hata baraka ya kupata mtoto ukienda na hizo njia, hata hakuna vile nimwambia, huwezi pata ndume kwa sababu ukienda kwa hiyo njia. Praise the Lord. Kwa hivyo mchungaji anakuja anakuletea dawa ya kupata nini? Joto. Ndio utamani ndio uzae. Anakuletea neno, anakuletea roho, anakuletea, anakuponda ili akushape. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tumeitwa kuko kutoka maushirika ni kwa sababu tumeona kule hakuna kitu kitazaa. Ni murudi hapa munywishwe dawa. Amen. Nani kwao walikuwa na mnada wa kupeleka ng'ombe? Kwani hakuna? Hakuna. Mnada ile ya Joshua. Eh? Ya kupeleka ng'ombe. Kulikuwanga aje? Ile kameni yenu mkipeleka. Ilitolewa siku ya Jumanne kama Friday ama siku yenye mnapeleka. Sisi zinapelekwa. Kulikuwa kuanga aje? Hazitaki. Kwa nini mbona jifanya kwa very special? Jameni, mimi nilipeleka. Na najua siku hiyo. Siku hiyo, let me tell you.
I will talk because I know. Na kama hutaki kukanyagwa, get out. Nasikia? Na hii ndio nimetayarisha tangu jana. Through the Spirit of the Lord. Na nikaambiwa usiwahubirie, waonye, waelekeze, wapondeponde, shape them into what is they are supposed to be. Amen. Otherwise mahubiri yako itakuwa yani inaanguka kwa choo. Mahubiri yangu sitaki ianguke kwa choo kuanzia sasa. Nataka iwe ipate mahali ambapo pako sawa. Mahali neno litapata, hata nikionena neno moja inaenda safe. Safe. Lakini hapa tunakufa. Mungu mtumishi unakufa na deliverance na deliverance na huyo mtu
Anaongea. Amen. Pastor. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wacha pastor akuje. Na wacha niseme. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
roho mbaya sana.
Hiyo
Bwana Yesu asifiwe. Unazoea mambo huoni sasa, yani huoni mambo makubwa wewe. Yani umeyazoea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiposa katika kitabu cha Malaki mlango wa kwanza mstari wa 6 yasema hivi. Malaki, ndiye mnisaidie kusoma Malaki mlango wa kwanza mstari wa 6.
Tunasoma kitabu cha Malaki mlango wa kwanza na mstari wa 6, inasema hivi: Mwana humheshimu baba yake, naye mtumishi humheshimu bwana wake. Kama mimi ni baba, iko wapi heshima ninayostahili? Kama mimi ni bwana, iko wapi heshima ninayostahili? Asema Bwana mwenye nguvu zote. Ni ninyi enyi makuhani mnaolidharau jina langu. Lakini mnauliza, tumelidharau jina lako kwa namna gani?
Amen.
Mbarikiwe.
Amen. Amen. And that's the word of the Lord today. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba huyu ni Mungu anaongea kupitia kwa Malaki. Anasema mwana humheshimu baba yake na mtumishi humcha bwana wake. Mtumishi ni nani? In this context, mtumishi huu ni servant. A servant honors who? The boss. Si ndio? Yule mtumishi ana serve nani? Ule ambaye ako juu ya. Na mtumishi humcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana yenu, kicho changu kiwapi? Bwana wa majeshi awauliza nyinyi, enyi makuhani, mnaolidharau jina langu, nanyi mwasema tumelidharau jina lako kwa jinsi gani? Praise the Lord. Kwa sababu watu wa wakati ule walikuwa kama sisi tu. Mtauliza pastor anasemaje? Anasemaje kuhusu tunadharau? Lakini kuna zile njia ambazo mnadharau jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo mifano ambayo mtumishi wa Mungu amezitoa, na pia nimezitoa mifano kadhaa. Bwana Yesu asifiwe. Na tukifika uzoezi huo, tunakosa kuona miujiza. Tunaona mambo ni ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tuko dhati turegeshe heshima, honor, respect. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe na watu wa kuheshimu, turegeshe heshima. Na uzoefu pia huleta hata shukurani. Unaonanga wewe una deserve. Shukurani. Shukurani in this context ya kanisa hili, shukurani to us ni nini? Ni testimony. Si ndio? Shukurani kwetu ni nini? Ni testimony. Wakati tunakosa testimony, that means hatuna nafasi ya kushukuru. Tunaona kuombewa ni kawaida. Hatuna nafasi ya kushukuru ama kutoa testimony ya vile ombi limenifanyia. Hatuna shukurani kwa sababu ya deliverance. Hatuna shukurani kwa sababu ya Jinsi ambavyo madhabahu yanatufanyia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukikosa shukurani, nafasi ya shukurani, tuone ni ukawaida, pia Mungu hutuondokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ili tuweze kuanza kuona Mungu, lazima gratitude irudi. Hiyo jambo la kushukuru Mungu, kutoa testimony, miujiza ambayo Mungu ametenda. God, Mungu hatuwezi, there is no way, hakuna siku mtumishi wa Mungu, sikizeni. Hakuna siku ambayo tutawaambia. Sunday tarehe ngapi? Hii inakuja 17. Tarehe 17 Mei ni siku ya Eliezer. Tumpikie chakula kizuri Mungu. Leo. Chakula chake ni hizo testimony tunakuja tunatoa. Yeye anafurahishwa na hizo. Hizo ndizo chakula za hizo ndizo chakula. Wakati tunasifu hivi, tunamrukia, tunatoa kwa vinywa zetu, tunasema hivi na hivi kumuhusu. Hicho ndicho chakula cha. Hakuna wakati tutamfurahisha kwa ati tumekuja tumpikie, ati tumekuja tumefanya nini? Hapana. Kwa hivyo testimony, kutoa ushuhuda, hapo ndipo Mungu hufurahia kwamba umegundua amebadilisha maisha yako. Umegundua kwamba isipokuwa ni yeye haungekuwa vile ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuelewa, kugundua ya kwamba wewe si kitu pasipo yeye. Hivyo ndivyo anastahili Mungu tu. Amen. Lakini ukiona ni kwa sababu mimi, ni kwa sababu hivi, ni kwa sababu hivi. Praise the Lord. You'll never see God. Praise the Lord. Kwa hivyo tusizoee kufanyiwa. Tusizoee, tusione ni ukawaida. Wacha tupate nafasi ya kushukuru. Amen. Na nimewambia kushukuru kwetu ni kusema vile Mungu amekufanyia. Hiyo ndio chakula chake. Kumrukia, kumtendea, kufanya, yani hakuna kitu kingine. Akiwa huko anaona mioyo yenu. Anafurahi. Anafurahi naye anasema niguo mwajika na nigumuonia hata hiyo ni kidogo. Anatufanyia kubwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mambo, hebu tuone maana mambo ambayo tunafanya kanisani tuyafanye kwa moyo msafi, kwa roho safi, kwa wema. Amen. Naye Mungu akiangalia angalia aone wema ndani yetu, ndani ya mioyo yetu. Milango ambayo ilikuwa imefungika. Na sijui tukisema milango sijui mnaonanga nini? Gatekeeper. Mageti. Hapana. Ni mambo ambayo haungeyapokea kwa uwezo tu wako. Yeye anaondoa hayo mambo. Vizuizi ambazo ziko. Praise the Lord. Hata za kiroho. Kuna mambo ambayo huwa unaambiwa na Roho wa Bwana. Yaani wewe unaona kizuizi. Si gate, lakini haiwezekani. Hilo jambo kweli inawezekana kwangu. Ukiambiwa baraka fulani unakuwa baraka. See, being a manager is not a casual talk. Be told that you will be a manager. That is not a casual talk. Ni ile mambo mnaongea tu barabarani. That's not a casual talk. It isn't at all. Hiyo ni mambo ya divinity, kiroho. Kwa sababu kikawaida, how can you be a manager? Mechanical hujafanya. Mambo haya yale si ni mechanical. Yeah. Na hujafanya. Na Roho amesema you be the manager there. Kwa hivyo hii kutokuwa na qualification ni kizuizi. Those are the gates that zitaondolewa. Hizo vizuizi zitaondolewa. Qualification yako ya kiroho haihitaji. Unaelewa? Those are the barriers ambazo Mungu anaondoa. Otherwise being tu hivi mtu wa kawaida mzee Njoki wa kutoa kerie ati awe na duka pale docks ati yeye ndio uingie Kenya Railway lazima duka yake ndio ya mwisho. Si ni vizuizi ziliondolewa? Si ndio? Vizuizi. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Pastor, asante. Nilikuwa nataka kusema hivi. Wakati ulikuwa naongea hivi, ninasema mimi, yani Mungu amenijalia wale wa haraka zaidi nikipiga simu na wanadai Watapeleka pale dukani hata kabla hatujafika. Ndio.
Amen.
Wananijali, lakini hata nikiitisha nyingine wanaleta.
Amen.
Hiyo nyumbani.
Iria inene rĩakwa nĩrĩo rĩkĩũra
Thank you. Asante sana.
Asante.
ndani yakwa igwe gĩcoka thutha warageria
Kutoka Keri, kama wangeangalia Kerie, nini Kerie inaweza toa?
we warageria ihiga rĩkaima maĩ andũ aku makanyua.
Hakuna. Niwe Ngai ũrĩa. Yes, it's the God that we are gonna want in our lives. Huyo ndiye Mungu ambaye tunastahili.
Duka zitajaa na tuta
Maduka zinajaa hivi, watu wakipita hivyo.
nani
Kaikoroge. Amen.
kitisha mali inakuja.
Inakuja. Inakuja, umeambukizwa. Ambukizwa na mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mwacheni niwaambie. Mambo ya kiroho ndio Biblia ni sawa na kuhubiri ni sawa. Lakini mambo mengine ni tuongee. Tuongee, tunene kama nyumba. Pahali ambapo wewe uko unaona uone vizuri. Uone vizuri. Praise the Lord. Na tutaona tutabadilika. Amen. Jambo likinenwa na Roho, lishike, lipalilie mpaka liwe kimutu. Tusemange, mnakumbuka ile siku? Ndio hii. Mungu ameifanya. Ile siku matamshi ya mtumishi, Mungu sasa amefanya yawe hai. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naye the recipient lazima apalilie. Kwa sababu Mungu ana uwezo wa kuondoa those barriers. Hizo milango zimefungwa zote, hayo ziondoe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huyo boss akikuona anaona kama unajua kila kitu. Mpaka anakuja kuconsult. Si ndio? Kwani grace ni nini? Unajua grace ni nini? It is something that you don't deserve. Undeserved. Yaani haustahili hiyo heshima, haustahili chochote, lakini unaona boss ana, can we consult that man? Anaonekana kama anajua. Anajua. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaonekana mtu wa maana sana. Lakini wakiona hivi wanaona huyo mzee ni kama ako na mali kule kwao. Hata 200,000 ana shida naye. Yaani vile grace inakaa. Praise the Lord. Na naomba mkitoka leo hapa, mtoke na neema, nyuso. Nyuso. Yaani mahali ukisimama kwa duka hivi, ukisimama kwa ofisi hivi, ukisimama kwa matatu hivi, ukisimama stage. Najua tunaona kama stage haiwezi kukuchelewesha pale kwa matatu. Opportunity inaweza potelea pale. Praise the Lord. Niwaulize, huyu mama ambaye anaitwa Rebecca. Huyu mama anaitwa Rebecca. Huyu mama ametokea masaa ya kwenda kunywisha nini? Mifugo. Amen. Bwana Yesu asipewe sifa. Kama angechelewa aje saa 9, angekutana na huyu jamaa. Kwa hivyo time matters. Time ni muhimu. Masaa ni muhimu. Alikuja masaa ambayo anastahili. Na hapo ndipo tutapata mama Rebecca, mama yake nani? Mama yake Jacob na nani? Na Esau. Bwana Yesu asipewe sifa. Praise the Lord. Kwa sababu ya time. Alikuwa mahali na alafu being there na jambo ambalo alifanya. Kindness. Unamwambia just being kind. Maji. Kupatia maji. Being kind, kusaidia watu wakunywe maji. Mifugo ikunywe maji. Being kind. Akapata kwa. Na akawa mama si wa kawaida sasa. Akawa mama tajika. Just because of kindness. Praise the Lord. Kwa hivyo nikisema kuhusu pale stage kwa matatu, yani unasikia unaitwa, unaambiwa ingia na Bwana Yesu asifiwe sifa. Matatu zinaweza kuja zinapita tu zinapita tu na mahali ambapo ulikuwa unaenda ndipo opportunity ilikuwa. Then you are late. Ukichelewa unaambiwa wengine walifi. Wewe njoo jaribu ke.
And kesho is not guaranteed. Isipokuwa ni boss alipiga simu akasema that's my man. Si ni like opportunity inakosa. Time muhimu sana. Siende saa 5. Yeah? Siende saa 5. Bwana Yesu asifiwe. Opportunities zinapotea. Kwa hivyo yani kuwa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo tushike hilo jambo la kukosa uzoefu wa mambo. Amen. Uzoefu wa mambo, na tutaweza kubarikiwa. Haleluya. Sitaendelea sana kwa sababu masaa yetu yamekimbia, lakini nashukuru Mungu kwa sababu mtumishi wa Mungu ameintervene na ameleta usawa na amefanya makali yarudi ndani. Asante mtumishi. Umefanya makali yarudi. Hata mahali tulikuwa tunataka tupelekane na nyinyi. Mahali leo, mahali tulikuwa tupelekane, tungepelekana pabaya. Kwa sababu nikiona mimi huwa nawaambia si kuzaliwa nikiwa mjeuri. Lakini ukileta ujeuri, tutashindana mpaka tuone mjeuri ni nani kuliko mwingine, mimi na wewe. Si ndio? Kwa sababu nataka tuwe perfect. Perfect. Tuwe sawa. Yaani nimewaambia neno moja ikisomwa tu hivi inapata inakuta yani shamba liko tayari, kila kitu kwekwe zimeondolewa, linapata mahali pa kumea. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tukikuta roho ambayo ni nyeusi, iko weusi, itaanguka wapi? Linatoroka.
Niliwaambia Mothers Union, huwa unajua kuangalia time. Karubi unahubiriaga that.
Najua kuangalia time lakini Sai 30 35 minutes.
I see. Unamaliza.
Namaliza. Because sina wahitaji, si wale watu si. Lakini nyinyi nataka ni watoto wangu. Ni watoto wangu. Amen. I want to see the best of that kijana. Na that's why nikachelewa, lazima nikamuraukia. Nilienda mama Brian uliniona na gumboot na mvua. Ni kweli? Asubuhi mapema na gumboot na mwavuli, na nikienda kuchukua gari nije nimpeleke hospitali. Because I want the best out of him. Na nyinyi pia I want the best, best. The very best out of you. Yaani nikisema huyo ni mshirika wangu, nasema kweli. Si ndio? Kwa sababu huyo mshirika vile amejipackage, hata mimi niko proud hata kuwa associated na yeye. Lakini kuna kimtu unasema, ai, ndakagwete ndi muwe. Kwa sababu alikataa kubadilika. Alikataa kubadilika. Jane Nyambura. Mama mzuri, si ndio? Appreciate Jane Nyambura. Kwa Mothers Union. Asante, Mungu akubariki. Ripoti niko nazo. Niliwaambia hata kwa mzazi niliwaambia hakuna mtu sijui na wajua nyote na mahali mnafanya kazi nyote na masaa ambayo huwa mnaingia na mnatoka. Hata nikiuliza ati kwa nini huyu, ninajua anastahili kutoka kazini saa ngapi na najua. I know I'm your pastor. Amen. Na watu ambao unawapenda lazima ujue mambo yao. Sijui kama mnaelewa wazee. Watu ambao unawapenda lazima ujue mambo yao. Lakini watu ambao huwapendi nitawashughulikia nini? Watu mimi siwapendi. Nitawashughulikia nini? Lakini kwa sababu ninawapenda, ndiposa nikianza pale najua. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Najua. Labda ukiketi hapo najua. I have got all reports. Mpaka zile hujaniambia niko nazo zako. Amen. Yes. Saizi afadhali sasa umeanza kuiva. Lakini umatatu uache. Lori si matatu. Hizo ripoti naleta yangu. Nimewahi kuambia. Kwa hivyo najua like a father siwezi Siwezi kukurebuke na kuambia na tunaenda pole pole mpaka uwe sawa. Uwe sawa. Najua kila kasoro ya kila mtu. Na ni muhimu sana mchungaji ajue kasoro ya kila kondoo. Mwingine kondoo kingine kimeteguka huko kinaenda hivi, lazima nijue. Amen. Lazima nijue. Kingine kiko hivi na hivi, kingine ni kieusi, kingine roho ni hivi, kingine ni hivi, lakini zote lazima nizipapase mpaka zikae sawa. Praise the Lord. Na si kazi rahisi, mtuombee. Amen. Si kazi rahisi kufanya hawa watu wote it is by the Spirit of God.
Viongozi wa ushirika wanaweza sema wewe umekuwa
Wengine ni vile tu ati hutaki kusurrender usionekane tu. Unaona? Hutaki kusurrender huo uongozi ndio usionekane as if you may give up. Lakini kama nikuulize ungesema mwingine aongee. Si rahisi. Si ni kweli? Kusawazisha hawa watu wawe kichwa kimoja na muende njia moja. Hii kazi ngumu, inahitaji maombi mengi. Lazima uwe muombaji. Muombaji. Ukikosa kuomba, hey,
Ebeneza atakuwa anasimama singular.
yani wanakuinuka, yani unasikia hey, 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 hey.
Ebeneza atasimama singular.
Mpaka inafika mahali inakuwa singular.
Ebeneza.
Yaani mwenye amekuja ni single. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe.